Yani he kills it every time ameingia kwenye mic. Tuone kama tampata katika hii si ya kusahau.
Daddy
Bismillah.
Daddy.
Wilberforce Musyoka.
Wilberforce Musyoka.
Wewe.
Yes, sir.
Habari ya jioni.
Wema kabisa.
Eh, bwana, mimi naitwa Billy Mia nakupigia simu kutoka Radio 47.
Au Billy.
Kaka, kukupata imekuwa changamoto kubwa sana.
Samahani, nafikiri mtandao
ndio inakuwa shida, eh?
Naam.
Kidogo basi watu wa confirm kama ni wewe ama sio wewe jameni.
Wilberforce.
Yule Wilberforce Musyoka yule wa Kumae nikausumbike yote matwika mumaitha wangai.
Wow.
I know the song.
Kaka, watu wanakupenda bro.
Thanks, Billy.
Kuna mahali huwa ni kantini yetu tunaenda. Nilivyosema leo utakuwa naongea na Wilberforce. Wakapiga fujo sana.
Wapi huko?
Hapa kazini kwetu.
Oh.
Wakapiga fujo sana wakasema tunataka. Sasa walidhani kwamba unakuja.
Ah, ungeniita huko studio.
Bwana, tutakuita one of these Fridays katika breakfast show yetu.
Ah, okay. Okay, sir.
Kaka, kitengo kinaitwa hisi ya kusahau.
Ehe.
Tunapigia Mkenya, anatueleza incident moja ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau. Moja tu.
Hey.
Yako ni gani? Najua visa vingi. Wakati hujaokoka, wakati wa ujana, ulitesa sana.
Ah, uongo bana. Mimi mtoto wa church, mimi mtoto wa church.
Au sio? Eh?
Yeah, kusota tu ndio siwezi nikasahau bro.
Kwani mpira irukangi kukiwa na maji maji?
Hata niko Mombasa hapo. Nafanya kazi huko hivi. So mshahara huko umechomoka.
Naam.
Na ilikuwa ambaye
Itakuja tu.
Network yake.
Network, network, network. Network, network, network. Ilifanya hivyo leo?
Ni ngumu hii ni.
Fahamu sana pale Mombasani.
Hii ni radio yenye watangazaji wenye haiba.
Nikaona sina hela ya mkaa, sina hela ya mafuta.
Eh? Naam.
Huko ndani nikaona kumbe already hizo ndengu tayari washachemsha, washazikaranga ziko huko ndani.
Ehe.
Mimi nikapita nazo, that time zinauzwa 5 bob hapo.
Naam.
Kusota mbaya.
Nayo mami.
So hiyo 5 bob ndio nilitumia nikanunua moja hivi. Nikairarua nikamwaga hizo ndengu hapo kwa sufuria nikaweka maji kidogo. Mimi huyo kwa Mama Dan.
We.
Huko kwa Mama Dan huyo ndo alikuwa ananipea chapo huko sasa. Hiyo haijawahi nisahau. Nilikuwa mcreative mbaya sana na umaskini.
Wasema umaskini unakufanya unakuwa creative. Wajua Wajua maragwe ndio inaitwa maragwe kojolea kwa sababu unakatiwa chapo alafu unaekwa maragwe tatu na supu kwa wingi.
Lazima ukuwe creative. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo.
Bro.
Hiyo ndio sijawahi sahau. Kwa maisha yangu hiyo nakumbuka hiyo.
Lakini sasa hivi
That time nafikiri nilitumia akili yangu yote.
Sasa hivi si God bro.
Ah, Bwana ametusaidia sana bro.
Wanasema necessity is the mother of invention.
Yes sir.
Maanake ungepiga hiyo nini haungepata chapo.
Singepata, nilikuwa nimewaambia tayari mboga iko tayari. So nipange atupange nikiondoka.
Bro, shukran sana. There's this latest song ambayo umetoa.
Naam.
Inatamba sana boss wangu. Inaitwa Tape Mesha.
Katepmesha.
Tape Mesha. Tupe kiasi tusikie.
Osakatepmesha wambe widiwe.
Ah, kali, kali. Wilberforce, shukran sana kuongea nasi, kila laheri. Tutakwenda kuinvite hapa breakfast show yetu angalau uje upige story na wananchi.
Asanteni sana, nyinyi ni wakuu sana bro, mnafanya kazi fiti.
Naam.
God bless sana.
Asante sana.
And thank you for thinking about me.
You're welcome bro.
Okay, sir.
Anaitwa Wilberforce. Kuna track ambayo inaitwa Nguma. Nilipiga research nikaongea na Wakamba kaniambia kwamba bwana Nguma ndo inatamba na iliua.
Sasa andika nzuri bwana kanaisha haraka.
E bwana, ukiipata mahali njoo tukulipe na hii si ya kusahau. Hii si ya kusahau.
Shika Bible nichukue pia ama utaendelea kidogo. Tiwa. Pole pole tupelekanga hivi tu pole pole. Usipeleke. Ndio
Nguma.
Nimejua tu unaelekea hako kastailo. Ukizidi kukalia Mungu utakaa Wilberforce. Usiwahi enda kando na Mungu. Unasikia? Mũsumbĩ wetawa Nebukatilesa, nyũmba nene yose nguma. Kwaĩ na mũsumbĩ wetawa Nebukatilesa, aakie nyũmba nene yose nguma. Nguma ewa woo. Nyeki ta ng'ombe nũsumbĩkwa nĩ nguma. Na Ngai ewa woo. Nyeki ta ng'ombe nũsumbĩkwa nĩ nguma. Anakufurahia mama. Matwĩka mũmaitha wa Ngai.
Angĩ maitũ nothaitha makĩlĩte moko, masumbĩkĩtwe nĩ veva yĩ ya nguma. Angĩ maitũ nothaitha makĩlĩte moko, masumbĩkĩtwe nĩ veva yĩ ya nguma. Nguma ĩ, ikaũsumbĩke, nĩũtuma ũtw'ĩka mũmaitha wa Ngai. Nguma ĩ, ikaũsumbĩke, nĩũtuma ũtw'ĩka mũmaitha wa Ngai. Nguma ĩ, nguma mama, nguma, nĩũtuma ũtw'ĩka mũmaitha wa Ngai. Nguma, nguma, ikaũsumbĩke, nĩũtuma ũtw'ĩka mũmaitha wa Ngai. Angĩ manyuvĩte ikundi mbai sya ũĩmĩ, matete mathayũ moo.
FM mode.
Matete mathayũ moo nũndũ wa nguma. Nguma ĩ, ikaũsumbĩke, nĩũtuma ũtw'ĩka mũmaitha wa Ngai. Nguma ĩ, ikaũsumbĩke, nĩũtuma ũtw'ĩka mũmaitha wa Ngai. Nguma ĩ, nguma mama, nguma nau, nĩũtuma ũtw'ĩka mũmaitha wa Ngai. Nguma, mwana, ikaũsumbĩke,
nĩũtuma ũtw'ĩka
Anaitwa Wilberforce Musyoka, track inaitwa Nguma. Jamaa anasema hivi, "Billy, touch everything but do not touch Wilberforce Musyoka." Unasema he is our gospel music hero and he is not compromised. We love him as a Kamba nation. Zomo Frenzy kutoka Ruaka pale. Jinice nakuona bosi wangu. Rube kutoka maeneo ya Baringo asema that is a broad-based church. Inclusivity galore. Asante sana bosi wangu. Show imekuwa fiti. Yudi Micheka kutoka Keumbu unasema Kisii bila shaka inasikiza. Mida lala salama, show bwana imekuwa dope sana. One man army imekuwa fiti. Nikisema kikosi kilale vyema sitakuwa nimekosea. A lovely evening to you all guys. Yani, mungejua venye na walombo tovu yani, hata sijui ingekuwaje, lakini angalia, Bye.
nawapenda sana. Sema bye. Sema bye bye, twende. Bye. Sema bye, mami, for the last time. Bye bye.
Ni kwamba wanasheria kuandamana Ijumaa kulalamikia mauaji ya